Hujambo na karibu tena sana katika Darubini ya Channel 1 Michezo. Mimi ni Art I Lemoka. Matumaini yangu makubwa kwamba umeshinda vyema. Moja kwa moja tudodose dodose viwanjani. Tuanze na taarifa za soka ambapo ukarabati wa uwanja wa Kasarani utakamilishwa ifikapo mwishoni mwa mwezi Aprili, miezi mitatu kabla ya kuandaliwa kwa mashindano yaliyoahirishwa ya soka ya bara Afrika kwa wachezaji wa nyumbani almaarufu CHAN yatakayoandaliwa katika mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania. Kasarani pamoja na uwanja wa taifa wa Nyayo hautaandaa tu mashindano hayo ya CHAN bali pia fainali za kuwania kombe la bara Afrika mwaka 2027.
Awamu ya pili ya ukarabati katika uwanja wa Kasarani inakaribia kukamilika, huku Wizara ya Michezo ikitangaza kuwa uwanja huo utakamilishwa mwezi Aprili. Uwanja wa kuchezea uliokitwa nyasi upya uko katika hali bora ya kuchezea, huku asilimia 99 ya sehemu za mashabiki ikiwa tayari imewekwa viti. Taa za uwanja huo pia zinafanya kazi ifaavyo. Maafisa wa Wizara ya Michezo, maafisa wa kamati andalizi ya mashindano hayo ya CHAN pamoja na maafisa wa CAF na shirikisho la FKF walifanya ukaguzi tena kwenye uwanja huo wa Kasarani kutazama jinsi ukarabati unavyoendelea. Kuahirishwa hadi Agosti kwa mashindano hayo ya CHAN yaliyokuwa yameratibiwa kuandaliwa mwezi huu kuliipa taifa la Kenya muda wa kutosha kukamilisha ukarabati wa uwanja huo, kuandaa mashindano ya CHAN na fainali za bara Afrika.
We are asking ourselves two questions. How do we ensure that 10 years, 20 years down the line, this stadium still remains like this? And that is why now when you look at the LOC engagement that they are doing at this particular moment, is to see how we can bring in the private sector. And you see, that is the direction this ministry is going, to ensure that we work together and maintain this stadium to the standard that we've put as government.
Katibu katika Wizara ya Michezo Peter Tum, aliyewaongoza maafisa wengine kwenye ukaguzi huo, alisisitiza umuhimu wa ujenzi wa viwanja bora vya michezo kwa kusema vitachangia pakubwa ukuzaji wa talanta za chipukizi humu nchini.
We are doing this stadium not for AFCON only, not for CHAN only, but for posterity. Because as government, we are not looking at the beauty of the stadium alone. We are looking at the talent that we want to create, nurture, and monetize at the end of the day from the infrastructure development that we are doing.
Mashindano hayo ya CHAN ambayo ni ya wachezaji wa ligi za nyumbani pekee yataandaliwa kuanzia tarehe 2 hadi 30 mwezi Agosti, nazo fainali za kombe la bara Afrika mwaka 2027 ziandaliwe miezi ya Juni na Julai katika viwanja 9 vilivyoko kwenye mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania.